Biblia inasema ndugu zake Yusufu wakamuuza Yusufu kwa Wamidiani kama mtumwa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, hawa ni ndugu zake kabisa, na kinachowafanya wanamuuza Yusufu kama mtumwa ni kwa sababu tu ya zile ndoto ambazo wamewasimulia, ni kwa sababu tu ya yale maono ambayo wamewambia. Na ndio maana ninawaambiaga watu, sio kila mtu ni mtu sahihi wa kumwambia maono yako, wa kumwambia ndoto zako. Kuna watu ni destiny killers, kuna watu ni waua maono. Kuna mtu ukimwambia maono yako tu, muda huo huo anapanga namna gani kuyaharibu hayo maono, kuyaua hayo maono. Nawaambiaga watu wengi sana kuwa ni muhimu sana kuwa na uchaguzi mzuri, ni watu gani wa kuambia maono yako, ni watu gani wa kuzungumza nao kwa habari ya hatima yako, ni watu gani wa kuzungumza nao kwa habari ya future yako, kwa sababu sio kila mtu ni mtu sahihi kwa ajili ya hayo mambo. Kuna mtu ukimwambia mambo yako ya baadaye, muda huo huo anaanza kuplani namna gani atakuangamiza, namna gani atayaua, namna gani atakudisappoint, namna gani atahakikisha haufikii ndoto zako. Hichi ndo kitu kilitokea kwa ndugu zake Yusufu. Baada ya Yusufu kuambia maono yake, wao wakaanza kupanga namna gani watayaangamiza yale maono. Nisikize nikwambie kitu kimoja, wakamuuza Yusufu kwa Wamidiani kama mtumwa. Wao wakazani wanamkomoa Yusufu, wao wakazani wanaua maono ya Yusufu, wao wakazani wanaua ndoto za Yusufu. Kumbe wasijue ndo wanampeleka kwenye njia sahihi kabisa Yusufu kuelekea kwenye hatima yake. Wasijue ndo wanamsogezea kwenye njia sahihi, kwenye namna sahihi kabisa ya Yusufu kuelekea kwenye ile destiny yake. Wao wakati wanadhani wanamuumiza, wasijue kwamba ndo wanampeleka mahali sahihi, kwenye njia sahihi. Nisikilize nikwambie, kuna muda adui zako wanadhani wanavyokufanyia fitna, wanavyokusemea maneno ya uongo kazini ili ufukuzwe kazi, wanadhani wanakuumiza, wanadhani labda wataharibu hatima yako, wanavyokuzushia maneno mbalimbali, vita mbalimbali, wanadhani labda watakuangamiza, labda watakuondoa kwenye focus, watakuondoa kwenye malengo, wanadhani watakuondoa kwenye ile njia ya kuelekea kwenye hatima yako. Nisikilize nikwambie, alichokisema Mungu juu ya maisha yako ni amina na kweli, ni lazima kitatimia. Hata kama adui watainua mambo mbalimbali, hata kama watesi watakusingizia vitu mbalimbali, lakini mbeba maono hafi. Sijui kama unanielewa. Wakati watu wanadhani wanakuumiza, wanadhani labda sasa wamekupoteza kwenye ramani, nisikize nikueleze kitu kimoja, hawajui kwamba huko wanapokupeleka ndiyo njia sahihi kabisa ya kuelekea kwenye hatima yako njema. Kuna muda ukiona watu wanakuzushia mambo mbalimbali, wanaleta fitna mbalimbali, wanakupangia mipango mbalimbali, usishindane nao, usipambane nao, acha wafanye wanavyoweza kufanya. Lakini nakuhakikishia jambo moja, kwamba huko wanapozana na kuumiza, huko ndiko kwenye njia sahihi kabisa ya wewe kuelekea kwenye hatima yako. Yusufu akauzwa kwa Wamidiani kama mtumwa. Unajua what next? Akaenda kwenye nyumba ya Potifa, alafu kwa Potifa akawa bora sana. Kwa Potifa likainuka jaribu lingine, akaingizwa gerezani, gerezani akawa bora sana. Alipotoka gerezani akaenda kuwa waziri. Come on, come on, come on, come on, come on. Nisikize nikwambie wewe, unapojijua umebeba maono, unapojua umebeba hatima kubwa, lazima vita yake iwe kubwa, lazima changamoto yake iwe kubwa. Changamoto za njiani zisikukatishe tamaa, vita za njiani zisikukatishe tamaa. Lazima ujue pale mahali ambapo Mungu amesema utafika, ni lazima utafika. Haijalishi utakutana na nini, ni lazima utafika. Ninakwambia kwa jina la Yesu Kristo, ni lazima utafika, ni lazima utafika. Ndugu zake Yusufu wanaenda Misri, wanashangaa, wanapokelewa na ndugu yao yule ambaye walimuuza kama mtumwa, this time wanapokea kama waziri. Nataka nikwambie kitu kimoja, yawezekana leo umefanyiwa figisu, umekuwa kama mtumwa, lakini hatima yako wewe sio mtumwa, hatima yako wewe sio mfungwa, hatima yako wewe ni waziri mkuu, hatima yako wewe ni kile kitu ambacho Mungu alikisema juu ya maisha yako. Hiyo ndio hatima yako. Haijalishi leo unapitia nini, haijalishi leo unapitia changamoto gani, haijalishi leo unafanya kazi gani, haijalishi leo, haijalishi leo. Nataka nikwambie kitu kimoja, hapo yawezekana sio eneo lako, hapo ni sehemu ya mpito tu, lakini eneo lako liko. Hiyo ni njia tu ya kuelekea pale mahali ambapo Mungu alikuambia atakupeleka. Hiyo ni sehemu tu unapitia kwa kitambo kidogo.
Mahali ambapo Mungu amesema utafika, ni lazima utafika kama Mungu aishivyo. Braza wanaenda siku wanamkuta jamaa ni waziri mkuu. Come on, come on, come on. Tulimuuza kama mtumwa, leo hii ni waziri mkuu. Watu wote wanaokuinulia figisu figisu, wanaokuinulia fitna, wanaokusemasema kwa maneno uongo, lengo lao kuona unafukuzwa kazi. Nisikize nikwambie kitu kimoja, hata kama utafukuzwa kazi mahali hapo, watashangaa eneo lingine watakuta wewe ndio bosi. Sikiza nikueleze wewe, ninamjua Mungu mimi anayemwangalia mtu kutoka kwenye utumwa kwenda kwenye ufungwa, hatimaye kwenda kuwa waziri mkuu. I know that God. Ninamjua huyo Mungu, ninamjua.